Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa qala ta'ala, wa an law istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Sadaqa Allahu al-azim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ni furaha kubwa tukikusanyika katika baitun min buyutillah, ndani ya msikiti kama huu, wakati kama huu wa baina al-maghribi wal-isha, ambao ni wakati ulama na salihun walikuwa wakitusisitiza au walikuwa wakijilazimisha kuhuisha wakati kama huu baina al-maghribi wal-isha, kwa sababu mara nyingi ni wakati ambao watu wameghafilika, wengi wanashughulika na kupumzika kwa sababu ya makazi walionayo na shughuli walionayo. Na mara nyingi unapohuisha zile nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika nazo, ni katika mambo ambayo hata sheria yetu ya Kiislamu imetusisitiza kuhuisha nyakati ambazo kwamba watu wameghafilika nazo. Miongoni mwa nyakati hizo ambazo watu wameghafilika nazo, ima kwa sababu ya kupumzika ama kwa sababu ya kufanya shughuli zao, ni baina al-isha, baina al-maghrib wal-isha. Mpaka ulama wanatuambia baina al-maghrib wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Ni msemo wa ulama, hatukusema ni hadith, lakini kwa sababu ya zile asrar ambazo kwamba wamezihisi katika nyakati kama hizi, wakawa wanatuambia baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha min al-khairat wan-nafahat wal-futuhat wal-ataat. Na sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kukusanyika kwa wakati kama huu, tena katika mwezi wa Muharram, tukisherehekea na kuhuisha masiku kama haya ya Muharram ambayo ni masiku ya kukumbuka tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min Makkah ila al-Madina. Tukaona ni dharura wazee wetu walo asis majalis kama haya, Mwenyezi Mungu ajalie majalis kama haya yawe ni majalis fi mizani hasanatihim yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Takriban miaka zaidi ya 25 halakat kama hizi zikiendelea kwa sababu ya umma kukumbushwa tarehe yake. Yani sisi ni umma wa Kiislamu wenye tarikh, na hii tarikh ikiwa hukumbuki basi utaisahau. Sasa ili tusisahau tarikhi yetu kama umma wa Kiislamu, ndio tukawekewa munasabat kama hizi kuzihuisha, Kwa sababu ya kujikumbusha tarikhi yetu sisi Waislamu. Tuko na tarikhi ya Hijra Nabawiya kama hii tulionayo sasa hivi munasaba. Tuko na tarikh ya Al-Isra wal Miraj. Tuko na tarikh ya shahru miladi nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuko na tarikh ya al-ashru min Dhilhijja. Tuko na tarikh shahru Ramadhan. Tuko na tarikh yote tulowekewa ni tarikhi ya Kiislamu, twafaa kuzihuisha. Tayib. Huu ulikuwa ni utangulizi mfupi ya maudhui yetu ambayo ndugu yetu muqaddim ameashiria kusema kwamba leo tutazungumziwa haqiqatu tasawuf alladhi nad'u ilayhi, uhakika wa tasawuf ambayo tunalingania, uhakika wa tasawuf ambayo tunalingania. Kuna uhakika, kuna tasawuf, kuna kulingania. Yani maudhui yetu yamebeba vilma vitatu: hakika, tasawuf, ad-da'watu ila tasawuf. Uhakika na tasawuf na kulingania. Tunaposema uhakika inamaanisha kwamba kuna tasawuf isiyokuwa ya uhakika, ambayo labda wale wanaokubali tasawuf wenyewe hawaikubali hiyo tasawuf isiyokuwa ya hakika, au labda wanaopinga tasawuf ndio wanawazulia tasawuf ambayo haiko katika nidhamu ya tasawuf kwa sababu ya kupata kuiharamisha. Kwa hiyo sisi twazungumzia hapa uhakika wa tasawuf tunaolingania ni tasawuf ipi? Na mtu anaweza akajiuliza, tayib, ina maana mimi ni mtu wa tasawuf ama si mtu wa tasawuf? Yani kila mmoja hivi sasa si ajabu anajiuliza, hii tasawuf itakayozungumziwa, je, mimi ni tasawuf, mtu wa tasawuf ama siko katika tasawuf? Jawab yaweza kuwa ni mambo mawili. Mtu anaweza kujikubali kwamba mimi kweli ni katika watu wa tasawuf, lakini kumbe haelewi tasawuf ya hakika, lakini anajikubali kwamba yeye ni mtu wa tasawuf. Jibu la kwanza laweza kuwa ni hili. Jibu la pili ni mtu aweza kusema kwamba la, mimi si mtu wa tasawuf, lakini tutaraji tutakapomaliza kuzungumza atajitambua kama kumbe na yeye pia ni mtu wa tasawuf, lakini alikuwa hajijui kama ni mtu wa tasawuf. Tayeb. Ikhwata al-imani wal-Islam, yaweza kuwa ni jambo geni mtu anaposikia neno ambalo ni geni, halijui neno hilo, laweza kuwa ni jambo geni mpaka likamsababishia kufikiria kwamba hili jambo limezuliwa tu, haliko katika dini. Leo tutazungumziwa tasawuf. Mbona ni mara ya kwanza kusikia tasawuf mimi na nimekuwa Muislamu miaka na miaka? Ina maana jambo hili ima silijui au jambo hili haliko katika dini. Tayeb. Yote haya ni tasaulat, ni maswali yanayojiuliza yenyewe. Uislamu, tunapotaka kufahamu tasawuf ni lazima turudi katika kitabu Allah, Quran, na ni lazima turudi katika sunnatu Rasulillah, ahadithu Rasulillah. Na mazungumzo yetu ya tasawuf yatazunguka katika kitabu Allah wa sunnatu Rasulillah wa aqwalul ulama al-arifina billah, walizungumzia nini kuhusu tasawuf. Tayib, ili tufahamu tasawuf Ni lazima tufahamu jengo la Uislamu. Yule muhandis, mjenzi au engineer anapochagua kufundishwa somo la ujenzi au uhandisi, kwanza anafundishwa namna ya kuchora. Katika jumla ya ujenzi ni lazima ajifundishe mchoro ili aweze kujua foundation ni wapi katika jengo, na sehemu ya katikati kwaitwaje, na sehemu ya juu yaitwaje. Yote haya kwa sababu ni takhasus. Kama vile mtoto au mtu anaposoma tib, medicine, kabla hajafundishwa magonjwa wala madawa, kwanza atafundishwa wewe ni tabibu wa nini? Wa hayawan. Hayawan ni insan, ama wewe ni tabibu wa ng'ombe mathalan. Atakapochagua kusoma utabibu wa ubinadamu, kuwatibu wanadamu, kabla hajafundishwa magonjwa wala matibabu, kwanza atafundishwa man huwa insan, mwanadamu huyu ni nani? Mwanadamu ana viungo vingapi? Kuanzia wanavyosema watu wa Lamu, kuanzia unye mpaka unyaa, yani kuanzia kucha mpaka nywele za kichwa. Ukafundishwa insan na viungo vyake na namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo ukafundishwa magonjwa yake, magonjwa ya miguu, magonjwa ya misuli, magonjwa ya magoti, magonjwa ya mapaja, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kifua, mpaka mwili mzima. Kwa nini afundishwe hayo? Kwa sababu yeye ametakhassas kuwa tabib wa mwanadamu. Ni lazima kwanza amjue mwanadamu kabla hajajua magonjwa yake wala matibabu yake, ambao wanaita haikal ya insan. Na tunapotaka kufahamu Uislamu au manhaj ya kisheria, ni lazima tujue mchoro wa kisheria ni upi, ili tuweze kujua kumbe sheria imeundika kwa mambo mangapi. Mambo haya ya kwanza yaitwa kitu fulani, ya pili yaitwa kitu fulani, ya tatu yaitwa kitu fulani. Hapo utakuwa wewe umeujua sheria au mchoro wa sheria uko vipi. Wanaita alhaikalu ta'limi, yani mchoro wa kielimu au mchoro wa Kiislamu. Tayib, tutatoa wapi mchoro huu ili utuwekee wazi picha kamili ya kuweza kutambua tasawuf iko au hakuna, au tasawuf ni nini? Tayib, kuna hadith ambayo inajulikana kwa jina la hadithu Jibril, ambayo ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na ni hadith mutawatir. Hadith mutawatir. Na ukiambiwa hadith mutawatir ni hadith ambayo ni katika daraja ya kwanza katika usahihi wa hadithi mutawatir. Tayib, hadithi kama hii ambayo imejulikana kwa jina la hadithu Jibril ni ile hadith ambayo maswahaba wanaeleza wakisema, au Sayyidina Umar anaeleza akisema, bainama kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittala alaina rajulun, mara akajitokeza mtu. Mtu huyu alikuwa na nguo nyeupe sana na nywele zake zilikuwa nyeusi sana, wala haonekani kama ana athari ya safari, wala hakuna anayemjua katika sisi. Gharib, ni mtu ambaye hajulikani. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi rasulillah au kama qala, Akategemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akashika mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mikono yake miwili mbele ya masahaba. Masahaba wakashangaa kwa sababu hawajawahi kuona hali kama hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mmoja katika wao. Na kwa kuwa Jibril amekuja kwa sura ya mwanadamu ili wanadamu wasimshutuke wakaanguka, kwa sababu lau angejitokeza kwa umbile lake la kiasili, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna riwaya kwamba alishindwa kuvumilia ile khilqa alopewa na Mwenyezi Mungu Jibril. Kwa hiyo akajidhihirisha kwa umbile la kibinadamu, na hizi ni riwayat mutawatira kwamba Jibril alikuwa akija kwa sura ya wanadamu. Mara nyingine akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia akhbirni anil Islam, nieleze kuhusu Uislamu. Sualun yasaluhu rajulun gharibun la yaarifuhu ahadun min as-sahaba, yuamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia hebu nieleze kuhusu Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu sual, akasema al-Islam shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Akaeleza nguzo tano za Kiislamu: shahadatain, sala, zaka, saum na haji. Baada ya kujibiwa akasema sadaqta, umesema ukweli. Masahaba wakashangaa, yasaluhu thumma yusaddiquhu, yani yuauliza sual kisha akijibiwa yuasema sadaqta, ina maana alikuwa anajua. Sasa wakashangaa, mtu huyu anayejua haya yote ni nani na sisi hatumjui? Baada ya hapo akamuuliza akhbirni anil iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamuhisabia nguzo sita za iman, akamwambia sadaqt. Masahaba wanaendelea kushangaa, yuauliza sual, akijibiwa anasema sadaqt, ina maana anajua. Akamuuliza tena akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Anasema ihsan maana yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unavyomuona, kama vile wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni, yeye Mwenyezi Mungu yakuona. Ndiyo maana ya ihsan. Akhbirni ani saa, nipe habari, nieleze kuhusu kiyama. Swali la nne, nieleze kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mal mas'ulu bi'alama, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ana ujuzi zaidi kuliko anayeuliza. Yani wewe unayeniuliza unajua zaidi kuliko mimi, kwa sababu Mtume ashamfahamu huyu ni Jibril. Baada ya hapo akamuuliza, ya Rasulullah, basi kama hutoniambia kuhusu kiyama, fa akhbirni an amaratiha, basi nieleze dalili zake. Mtume akataja dalili nyingi, antalida al-amatu rabbataha wa an tara al-urata al-hufata ru'a ash-shahi shiyahi yatatawaluna fil bunyan. Akaeleza dalili za kiyama nyingi, si maudhui yetu. Tunataka kutafuta haikal ya ilmu katika Uislamu. Taib, utaona kwamba maswali yaloulizwa Mtume ni mangapi? Ni mane.
Islam, iman, ihsan, as-saa. Na Mtume akajibu matatu. Swala la nne akamwambia anayeulizwa hana ujuzi zaidi ya aliyeuliza. Hii inamaanisha haikujibiwa vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituonyesha kwamba yeye si mtu wa kubahatisha katika kujibu. Ikiwa hajui atakwambia la adri. Khalas. Sasa ulama wakasema haya ndiyo arkan ya dini, au mchoro huu ndio mchoro wa elimu ya Kiislamu. Ukitaka kujua ulum islamia za kisheria zote, hata kama ni 20, muundo msingi wake ni huu hapa: al-Islam, al-Iman, al-Ihsan, ikiongezwa masala ya kiyama, as-saa. Lakini haya ya saa kwa kuwa ni mambo ya kiyama bado hayajapatikana, wanazuoni wakaweka kando peke yake. Wakasema haya matatu yanahitajika katika maisha ya binadamu kabla ya kiyama. Kiyama twafaa kujiandaa kwa haya matatu, lakini hakuna kitu kinachoitwa kiyama hivi sasa kinachoendelea. Kwa ajili hiyo suala la nne liwekwe kando, lizungumziwe kivyake, kwa sababu ni jambo halijatokea. Hata kama dalili ziko, lakini kiyama bado hakijasimama. Ndio wakachagua wakaweka al-Islam wal-Iman wal-Ihsan, ndio wakaita sasa ndio muundo msingi wa ulum ya Kiislamu au haikal na mchoro wa Uislamu na sheria ni huu hapa: Uislamu, imani na ihsan. Ittafaqna wala la? Tumeafikiana? Haya nilozungumza ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suali la kwanza, akhbirni anil Islam. Suala la pili, akhbirni anil iman. Suala la tatu, akhbirni anil ihsan. Sijazua. Tayib, jibu la suala la kwanza ikawa ni swala, zaka, saum na haj. Haya yakaitwa katika sheria sharia. Haya matano ya Kiislamu, yani nguzo ya Kiislamu ikaitwa sharia. Kwa nini kuitwa sharia au ikaitwa fiqhi? Kwa nini ikaitwa fiqhi? Kwa sababu ni swala, ni saum, ni zaka, ni haj. Haya ni mambo ya kifiqhi, ikaitwa fiqhi au ikaitwa sharia. Tayib, unapotaka kusoma swala utaenda kwenye kitabu gani? Kitabu cha fiqh. Unapotaka kusoma arkanul hajj utaenda wapi? Kitabul fiqh. Unapotaka kusoma zaka utaenda wapi? Kitabul fiqh. Unapotaka kusoma saum utaenda wapi? Kitabul fiqh. Sasa ikiwa utaenda fiqhun Shafi'i, ahlan wa sahlan. Ikiwa utaenda fiqhun Hanafi, ahlan wa sahlan. Ukienda fiqhun Maliki, ahlan wa sahlan. Ukienda fiqhun Hanbali, ahlan wa sahlan. Si maudhui yetu. Tayib. Fungu la kwanza likahesabika kuwa ni sharia au fiqh. Fungu la pili ambalo ni Mtume alipoulizwa nieleze kuhusu iman, akasema al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri. Akahesabu nguzo sita. Unapotaka kumjua Mwenyezi Mungu utaenda kwenye kitabu gani? Kitabu cha aqida, kitabu cha tauhid. Unapotaka kumjua Mtume utaenda wapi? Kwa upande wa iman utaenda kwenye kitabu cha aqida. Unapotaka kujua vitabu vilivyoteremshwa ni vingapi, utaenda kwenye kitabu cha aqida ama cha tauhid. Unapotaka kufahamu malaika utaenda kwenye kitabu cha aqida.
Unapotaka kufahamu masala ya qadar na mengineyo na qada, utaenda wapi? Kitabu cha aqida, kwa sababu hayo yamefungamana na iman, sio swala, sio saum, wala si zaka. Yale utaenda kwenye fiqhi, na haya sita ya iman utaenda kwenye vitabu va tauhid ama va aqida. Ikaitwa aqida. Ya kwanza ikaitwa sharia, ya pili ikaitwa aqida. Suala la tatu ilikuwa ni akhbirni anil ihsan, ni nini ihsan? Mtume akajibu, ihsan maana yake an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ni kama ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni basi yeye wakuona. Hii ikaitwaje? Kwa lugha ya hadith ikaitwa ihsan. Tayib, tumekubaliana kwamba Islam ni masala ya fiqhi au sharia. Tukakubaliana masala ya iman ni masala ya aqida au tauhid. Je, hili la ihsan tuite vipi? Tayib, katika ihsan ni ile swala, ni zile nguzo za Kiislamu tano na zile nguzo za imani sita za Islam na iman, ukizikusanya ni ngapi? 11. Uzitekeleze kama vile unayemtekelezea Mwenyezi Mungu unamuona. Ni Uislamu uutekeleze ile swala, saum, haji na zaka na zile tano, na huku al-imanu billah wal-imanu birrusul wal-imanu bil-kutub wal-imanu bi yawmil qiyama, hayo uyatekeleze kama vile Mwenyezi Mungu unamuona ndo wamtekelezea. Ndio utakuwa umetekeleza nguzo ipi? Ya tatu ambayo yaitwa ihsan. Sasa ulama wakatunga vitabu vya kifiqhi vya kila madhhab na kupanua na kujibu maswali ya kifiqhi na kueleza masaili yote ya kifiqhi, wakaitwa fuqaha. Wakaitwa fuqaha, ulama wa fiqhi. Ulama wengine wakahusika katika masala ya kueleza iman au aqida au tauhid, wakatunga vitabu vya kusharehesha na kueleza na kupanua na kuweka wazi hizi nguzo sita za iman, wakaitwa mutakallimun au ulamaul aqida. Tumefahamiana vizuri? Sasa hawa waliokuja kuchambua hiki kifungu cha tatu cha ihsan, wakatunga vitabu wakaeleza namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarah ni vipi, wakaitwa mutasawwifi, wakaitwa mutasawwifi au wakaitwa asufia. Kwa nini wakaitwa sufia na mlango huu wa tatu unaitwa ihsan? Tutakuuliza, mbona waliosherehesha na kueleza nguzo ya Islam hawakuitwa Islamiyun, wakaitwa fuqaha? Mbona walioeleza nguzo ya iman hawakuitwa imaniyun, wakaitwa mutakallimun? Shekhe, haya ni matumizi yaliyotumika katika vitabu katika tarikhi ya Kiislamu. Waliohusika na somo la fiqhi wanaitwa fuqaha, wanazuoni wa fiqh. Waliohusika na masala ya tauhid na aqida wanaitwa mutakallimun au ulamaul aqida. Si kwa sababu hawajui fiqhi, wao wanajua, lakini wamejihusisha zaidi na aqida mpaka wakatambulika katika aqida kwa kutunga na kueleza, wakaitwa mutakallimun au ulamaul aqida.
Sasa waliokuja wakaeleza suala la tatu la ihsan, walipotunga vitabu wakaeleza, je, mimi nimetakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muabudu Mwenyezi Mungu kama vile namuona. Huko kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile namuona ni vipi? Ndio wakaweka kanuni na sheria na arkan na shurut, kama vile watu wa fiqhi walivyoweka arkanu salah, shurutu salah, mubtilatu salah. Na huku pia watu wa tasawuf katika nguzo ya ihsan wakatunga somo linaloitwa ilmu al-akhlaq, au ikaitwa ilmu al-ihsan, au ikaitwa at-tasawuf, na wakaweka shuruti zake na arkani zake na sheria zake. Sual, mimi nauliza, huku kufanya hivi ni kuzua ama ni kutumikia na kuhuisha? Taban, ikiwa hatutowalaumu fuqaha kwa kueleza fiqhi, ikiwa hatutowalaumu ulamaul aqida kwa kueleza aqida, kwa nini tuwalaumu ulamau tasawuf kwa kueleza tasawuf? Sasa unaona, kumbe sisi tulikuwa hatufahamu masala ya ihsan kama yaitwa tasawuf. Kama vile tumekubali al-Islam ikaitwa fiqhi na al-iman ikaitwa aqida, na ihsan nayo imeitwa tasawuf. Khalas, nafikiri maudhui yamemalizika. Kwa hiyo asli na mategemezi ya tasawuf tunaolingania ni hii tasawuf iliyotokana na hadithi ya Jibril ya kuulizwa maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu na imani na ihsani. Kwa hiyo sisi tumetia nanga kwenye ihsan, ndio mazungumzo yetu ya leo, ndiyo tunayoita kwa lugha nyingine tasawuf, ndiyo inayoitwa kwa lugha nyingine as-suluk, ndiyo inayoitwa kwa matamshi mengine al-akhlaq. Yote haya ni majina tu. Tayib. Kwa hivyo tasawuf imetokana na hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulamau tasawuf wakasema kwa kuwa Uislamu unafungamana na vitendo kama swala, kufunga, kuhiji na kutoa zaka, na iman ikafungamana na imani, kuamini moyoni. Tasawuf imefungamana na moyo, si kwa upande wa iman, kwa upande wa tabia njema. Je, utajipamba vipi na tabia njema? Na je, utajiepusha vipi na tabia mbaya? Haya yametolewa wapi? Mtume anasema mtu hatoingia peponi ikiwa ndani ya moyo wake kuna mithqala dharra min al-kibr. Mtume anasema mtu haingii peponi ikiwa ndani ya moyo wake kuna kitone kichache cha kibri moyoni mwake. Ulama tasawuf wakaja wakakuelezea kibri ni nini, utajiepusha nayo vipi, ili ukifanya ibada ufanye ibada kaannaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hii ndio tasawuf tunaolingania. Ulama tasawuf wanakwambia Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man zakkaha. Mwenyezi Mungu anazungumzia nafsi. Qad aflaha man zakaha, hakika amefaulu yule aliyesafisha moyo wake kwa ilmu tazkiya. Wengine wakaita ilmu tazkiya. Hii tasawuf itaitwa tasawuf ni sawa, ikaitwa suluk ni sawa, ikaitwa akhlaq ni sawa, ikaitwa ilmu tazkiya ni sawa.
Majina ya elimu yamezuliwa na wanazuoni. Mtume hakutuambia elimu hii yaitwa hadithi, na hii yaitwa tafsiri, na hii yaitwa aqida, na hii yaitwa fiqh. Mtume hakusema. Ni ulama waliotumikia dini ndio waligawanya kwa sababu ya kutufahamisha sisi. Fiqh hii yahusiana na swala, saumu, zaka, haj. Aqida inahusiana na iman billah, iman bil rusul, iman bil kutub, iman bil yawmil akhir. Ihsan au tazkia au suluk au akhlaq itahusika na tabia njema, ni vipi utajipamba nayo, tabia mbaya ni vipi utaepukana nayo. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man zakaha, hakika amefaulu yule aliyetakasa moyo wake, aliyesafisha moyo wake. Sual, aliyesafisha moyo wake na kitu gani? Lazima tujiulize, labda tulikuwa hatujiulizi sisi. Mwenyezi Mungu amesema hakika amefaulu yule aliyesafisha moyo wake. Hakutuambia alosafisha na uchafu kadhaa au kutajwa. Waqad khaba man dasaha, na hakika amepotea au amepita patupu au amekosa kufaulu yule ambaye amechafua moyo wake na kitu gani? Sual ni kwamba je, alosafisha kutokamana na sifa gani na akapamba moyo wake na sifa gani? Utajibu nini? Utatuambia aliyesafisha moyo wake na kibri, na hasad, na riya, na ujub, na hiqd, na albughdhu li awliya illah. Yote haya utakapotutajia tutakuuliza, je, haya yanapatikana kwenye vitabu vya fiqhi? Hakuna. Je, haya yanapatikana kwenye vitabu vya akida? Utatwambia hakuna. Yanapatikana wapi? Utatwambia yanapatikana kwenye tasawuf. Ndio tasawuf tunaomaanisha sisi. Tayib, Mwenyezi Mungu ametaja nafsi ndani ya Qur'ani kwa sifa tatu au nne. Akatwambia hivi, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Hii ni Qur'an. Mimi silaumu nafsi yangu, hakika nafsi inaamrisha maovu. Hii inaitwa nafsun ammaratun bisu. Kuna nafsi Mwenyezi Mungu ameita la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Hii inaitwa nafsul lawama. Mwenyezi Mungu akatwambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Hii inaitwa nafsun mutmainna, kisha ikafika kwenye radiyatun mardiyah. Sual, je, Qur'ani imetuambia nafsul ammaratu bisu ina sifa gani? Yani nafsul amara bisu sifa yake au sifa zake ni 1, 2, 3, 4, imetajwa ndani ya Qur'an. Je, nafsul lawama tumeambiwa sampuli yake ni ipi na sifa zake ni zipi? Je, nafsul mutmainna tumeelezwa ina sifa gani na zimetajwa wapi? Tayib, kama vile ulamaul fiqhi walivyokuja wakakwambia wa aqimu salata wa atu zaka, wakakuchambulia iqamatu sala ni vipi na itau zaka ni vipi. Kama vile ulamaul aqida tulipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasul, wakakubainishia al-imanu billah ni vipi na al-imanu birrusul ni vipi. Walikuja ulamau tasawuf wakakubainishia an-nafsul lawama ni ipi, nafsul amara bisu ni ipi, nafsul mutmainna ni ipi, nafsul mardhiya ni ipi.
Sasa kwa nini utuambie hakuna tasawuf? Kwa nini utuambie tasawuf ni bid'a? Hukutuambia fiqhi ni bid'a, wala hukutuambia aqida ni bid'a. Ya ayuha alladhina amanu. Qur'ani inatuambia wazinu bilqistasil mustaqim, mukipima mupime kwa mizani iliyokuwa sawa. Kwa nini ukubali fiqhi? Ya marhaba. Allah barik sayyid. Kwa nini ukubali fiqhi na ukubali aqida, ikija katika tasawuf utuambie la, masufi ni mahurafi, masufi ni watu wa kuharibu dini, hakuna tasawuf, tasawuf ni uharibifu au ni bid'a au ni shirki au ukazungumza mengi. Sisi kabla hatujakubaliana na wewe tutakuuliza hii qad aflaha man zakaha ni kufanya vipi? Wa qad khaba man dasaha ni kufanya vipi? Utakapotujibu hilo jibu lako sisi tutaita ni tasawuf. Khalas, ndio tasawuf tunaolingania. Tasawuf tunaolingania ni tazkiyatun nafs. Taarif ni nyingi ya kuarifishwa somo la tasawuf. Tasawuf ni nini? Wengine wakasema at-tasawufu at-takhalli wat-tahalli. At-takhalli wat-tahalli. Baadhi ya ulama tasawuf wanasema sisi tunawaharamishia watu kusoma vitabu vyetu vya tasawuf bila kutupitia sisi watu tasawuf. Baadhi ya ulama tasawuf wanasema sisi tunawaharamishia watu kusoma vitabu vyetu tulivyoviandika ikiwa hawajapitia sisi kusoma. Kivipi? Kama vile huwezi kujisomea somo la hisabu mpaka mwalimu akufundishe, kama vile huwezi kusoma somo la tibbe la utabibu mpaka mwalimu akufundishe, na wao wanakwambia na hii elimu yetu kwa kuwa imefungamana na tabia mbaya kuziweka kando na tabia njema kujipamba nazo, ni lazima uje kwetu sisi tukufundishe. Kwa sababu wanasema tuna matamshi yetu tumetumia kwenye vitabu vyetu, huwezi kuvijua mpaka uwapitie wenyewe walotunga na kuandika. Ya jamaa, labda mutaona hawa watu wamezidi kidogo. La, hawakuzidi. Wewe baba, mtoto wako anapokuletea kartasi ya majaribio ya hisabu ya shule, utaona kuna michoro imechorwa kama talasim zile za kifalaki. Utaona imeandikwa hivi hivi hivi, zingine zimeandikwa hivi, hapo mwanzo imewekwa A, chini imewekwa B, hapo imewekwa C, kwengine kumewekwa D, nyingine. Wewe baba, ikiwa mwalimu wa hisabu hajakufundisha mchoro huu unamaanisha nini, utaweza kujua? Kama unajua mtoto wako hungempeleka skuli, ungemsomesha wewe nyumbani. Sasa wewe unakubali tu somo la hisabu ambalo ni jambo dogo tu la mtu kujua hisabu, huwezi kufanya hisabu lau utapewa kwa michoro. Mbona hiyo ya hisabu ambayo ni michoro tu imeandikwa na mtu bila Qur'ani bila aya, ukawa huwezi kufanya wewe mpaka uende kwa mwalimu wa hisabu? Lakini ukiambiwa vitabu vya tasawuf mpaka uwapitie wenyewe walotunga, uwafahamu wanazungumza nini, unatuambia ni elimu gani hiyo isiyojulikana? Mbona hisabu hujui? Yaki, tuwe na akl katika kuhukumu mambo. Tayib, katika somo la fiqhi kuna mlango wanaita al-luqta.
Na mlango mwingine wamekuwekea wanaita al-laqit. Hata ukajua Kiarabu, kama hujasoma fiqh, ukiulizwa tofauti ya luqta na laqit huwezi kutofautisha. Katika fiqh kuna mlango wa al-qard na mlango wa qirat. Ikiwa hujasoma fiqhi hata ukasoma Kiarabu huwezi kutofautisha babul qard ni nini na babul qirat ni nini. Kama vile huwezi kutofautisha baina ya al-luqta wal-laqit. Kwa nini huwezi kutofautisha? Kwa sababu hujaenda kuelezwa na wanaojua fiqhi. Kwa hiyo ulama tasawuf wanapokuelezea mambo ni uwaulize wao waloandika na walopanga, ili neno mnamaanisha nini mkilitaja. Hapo utaweza kufahamu tasawuf na ukakubali tasawuf, lakini bila hivyo hutoweza kufahamu. Maudhuun tawil. At-takhalli wa tahalli maana yake ni nini? Wanasema at-takhalli maana yake ni kuepukana na kila sifa mbaya ya kimoyo tulozitaja: kibir, hasad, riya, ujub, yote hayo ukaepukana nayo, ndio wanaita takhalli, kuepukana nayo. Watahalli maana yake baada ya kumaliza yale ya kuepukana nayo, ile gap iliyobakia, nafasi iliyobaki sasa unaambiwa jaza akhlaki njema. Ndio tafsiri ya aya qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Alochafua amechafua kwa sifa mbaya, na alotengeza ametengeza kwa sifa mzuri. Ndio maana tasawuf alladhi nad'u ilayhi. Sasa kwa nini mtu ajipambe na sifa mzuri na ajiepushe na sifa mbaya? Yuataka kutoka katika nafsul lawama au nafsul ammaratu bisu, afike katika daraja ya an-nafsul mutmainna. Kwa sababu usipojipamba na akhlaq, usipojipamba na sifa ya sabr, sifa ya hilm, sifa ya taqwa, sifa zile zote zilizotajwa kinyume na sifa mbaya katika tasawuf, wewe utakuwa umetoka katika ile an-nafsul, inna an-nafsa la ammaratun bisu. Umetoka kwenye nafsul amara bisu. Maana ya nafsul amara bisu ni nafsi inayoamrisha mabaya. Ukatoka katika daraja hiyo kwa kujitahidi katika ibada, an ta'budallaha kaannaka tarah, ndio utoke kwenye nafsul amara bisu uje katika nafsul lawama, daraja ya pili. Nafsul lawama maana yake ni nafsi inayokulaumu unapofanya makosa, limadha fa'alta hadha, na inakulaumu ikiwa hukufanya mema, limadha lam taf'al hadha. Hii ndio inaitwa nafsul lawama. Umetoka kwenye nafsul amara bisu ukaenda daraja ya pili, nafsul lawama. Baada ya hapo ukapanda ukapanda. Sasa suali, ustadhi, umetuambia ukapanda ukapanda, wapanda nini? Naam, unapanda katika ijtihad na maqam. Maqam, maqam ya Sheikh, maqam ni nini? Ndio tukakwambia rudi kwenye ulama utasawuf wakusomeshe maqam ni nini. Kwani Qur'ani haikutumia neno hili ilipotwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum? Maqam iko ndani ya Qur'an, yani daraja. Ulama tasawuf wanatumia hilo. Maqam ni daraja, na daraja utafikia kulingana na ijtihadi yako katika ibada. Yani kila unapofanya ibada, ibada tunayokusudia jamaa, tunakusudia kutekeleza faradhi tulizowekewa na kujitahidi kutekeleza sunan zilizowekwa, na baada ya hapo kuwa na kathratu dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira.
Angalia Mwenyezi Mungu katika dhikri hataki quality. Ingawaje hatukusema dhikri bila quality itafaa, lakini Mwenyezi Mungu ataka, masemaje, quality kinyume chake quantity. Lugha za biashara na kufahamika, nyote mnafahamu. Yaani Mwenyezi Mungu ametaka idadi nyingi, hakutaka usafi usafi katika dhikri. Ndio maana akatuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Hajakwambia dhikri safi, amekwambia dhikri nyingi. Kwa hiyo Mungu anataka dhikri nyingi. Lakini katika swala hatukuambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu salatan kathira. La, hakuna kathira. Ni uswali tu, lakini iwe ni quality. Yani huku katika dhikri Mwenyezi Mungu anakubali quality na bila, yani idadi pia anakubali, sio quality peke yake. Yani idadi pia inatakiwa. Hatukusema quality katika dhikri haitakiwi, inatakiwa. Ikhlas lazima iweko. Lakini hisabu pia Mungu anataka kwa upande wa dhikri, ndio akatuambia dhikran, na ndio sifa ya wanafiki tukaambiwa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Unaona, katika dhikri Mwenyezi Mungu anatuambia sisi waumini tumtaje kwa wingi, na akatufahamisha kwamba munafiquna la yadhkuruna Allaha illa, hawamtaji Mungu ila chache sana, yani hata ile quantity pia hawana. Tayib. Sasa watu wanaosisitiza kwenye dhikri jamani ni watu gani? Ni watu wa tasawuf. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametaka wadhkurullaha dhikran kathira. Fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, kama sio aya au ashadda dhikra. Baada ya hapo idhkurullaha qiyam, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Hizi ni sifa za ahlullah, hizi ni sifa ya auliya, hizi ni sifa za watu ambao taallaqat qulubuhum billah. Ndio mara nyingine wanaitwa ahlul haqiqa, wanaitwa ahlul haqiqa. Ni nini maana ya haqiqa? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqa tuqatih, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum. Sasa ile haqqa tuqatih, taban hatukusema kwamba watu wa tasawuf peke yao ndio wamefika kwenye haqqa tuqatih, hatukusema, lakini wao wanakimbilia kutafuta hilo, ndio wakajitahidi katika ibada, wakaitwa ahlul haqiqa. Tayeb, tasawuf tumefahamu tasawuf ni nini. Sasa mbona ikaitwa tasawuf? Mbona mtu kama huyu alikuwa anafanya? Tayeb, ikhwati fillah, wanazuoni wanatuambia la mushahata fil istilah, hakuna ugomvi katika istilah. Istilah ni makubaliano ya watu, wala haina ugomvi. Sual ni kwamba waliomuona mtume wakawa Waislamu waliitwa nani? Sahaba au ashabu Rasulillah. Walowaona masahaba wakaitwa nani? Tabi'in. Naam. Baada ya hapo tabi'in mpaka mwisho, kukawa kuna salaf, kuna khalaf, kuna mpaka mwisho. Hizi istilah ni watu ndio wamezipanga. Watu waliojitahidi katika ibada zamani walikuwa wanaitwa zuhad, wanaitwa zuhad. Asri ya sahaba, zama za sahaba, masahaba walikuwa katika karne bora, wanajulikana katika ibada, wanajulikana katika takwa.
Wanajulikana katika tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah. Baada yao wakaja tabi'in, wanajulikana katika kuwafuata masahaba katika karne bora. Baada ya hapo watu walianza kubadilika. Kivipi? Uislamu ulienea, watu wakaingia ndani ya Uislamu ambao walikuwa na nia safi, wengine walikuwa na nia mbaya. Kukawa watu wamechanganyika, wakawa hawajulikani wenye nia safi ni kina nani, wenye nia mbaya ni kina nani. Watu wengine wakasahau ibada, wakaingia katika maladhati dunia, wakaingia katika anasa za kidunia, katika starehe, wakasahau ibada. Wakajitokeza watu katika tabiina na masahaba, wakasimama imara kuhuisha ibada, mpaka wakajulikana kwa sifa ya zuhad. Zuhad, zuhad, mpaka watu wanawajua wale ni zuhad. Baada ya muda hao zuhad, kila kunapoendelea zama zinavyosonga, wakatambulika ni watu vile hawana haja na starehe, hawana haja na dunia. Mavazi yao pia ni mavazi basit jiddan. Mavazi basit tunamaanisha walikuwa wakivaa cotton za kawaida, majuba, kanzu cotton, amama cotton, shal cotton, kila kitu basit. Na walikuwa wakichagua abyad, yani zile nguo za sufi, yani nguo za pamba. Pamba ni suf kwa Kiarabu. Sasa watu wakawa wakitaka kuwatambulisha wale zuhat, mara kukazuka jina lingine, yani suf au sufia, wale ni mutasawifa au sufiyun. Suf wengine wakasema wakaitwa suf kwa sababu walikuwa wakitambulika kwa mavazi ya kawaida tu, walikuwa wakivaa nguo ya pamba kawaida, mpaka wengine wakawasifu wakasema qulubuhum kathiyabihim, qulubuhum kathiyabihim, yani nyoyo zao ni kama nguo zao, nguo zao ni nyeupe. Wakasifiwa na nyoyo zao pia ni kama nguo zao, wakatambulika kwa suf, pamba, yani nguo za pamba. Sasa utajuaje nyoyo za watu? Moyo wa mtu utatambua kwa muamala wake anapokufanyia muamala, utatambua anapokusalimia, utatambua anapozungumza na wewe, utatambua anavyokuheshimu, utajua hadha qalbuhu tayyib. Tayyib. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Al-Imam Sha'rawi ni katika mutasawifa wakubwa, anasema anna sufiyata min aslin safi, hawa masufi ni kwa sababu wametokana na asli iliyokuwa safi. Wasufiya ilaihi, na Mwenyezi Mungu akamfanyia usafi. Kisha akatwambia kwa sababu ya al-ikha wal mawadda, yani watu wakampenda wakawa na mahaba naye kwa sababu moyo wake umekuwa safi. Watakunu bitaqarrubi al-abdi li rabbih, na usufi unakuwa kwa kule mtu kujikurubisha kwa Mola wake. Hajatuambia kwa kuimba, wala hajatuambia kwa kuvaa nguo chafu chafu, wala hajatuambia kwa watu kuweka rasta. Hayo hatuyajui katika tasawuf sisi. Ni mpango wa mtu mwenyewe, sio tasawuf unaozungumzwa na wasufi wenyewe na ulama tasawuf wenyewe. Anasema na hilo linakuwa bitaqarrubil abdi li rabbih, pale mja anapojikurubisha kwa Mola wake, bilhubbi wa taa, kwa mahaba na kumtii Mwenyezi Mungu. Wayusafihi Allahu biqurbihi wa karamatihi, na Mwenyezi Mungu naye akamsafisha kwa kumpa ukaribu wake na karama. Hawa ndio ulama tasawuf wanavyoeleza masufi ni kina nani, au mtu kuwa ni mtu tasawuf ni kuwa vipi.
Tukisonga mbele na kukaribia kumaliza kwa sababu ya nafasi ya taaliq kutoka kwa mashaikh, Al-Imam Zakaria Al-Ansari ni katika ulama Shafi'iyya na ni faqih na ni muhaddith. Anatueleza tasawuf akituambia at-tasawufu ilmun, tasawuf ni ilm, tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati an-nufus. Elimu kama hiyo hujulikana kwa elimu hiyo hali za kusafisha nyoyo, wa tasfiyati al-akhlaq, na kusafisha tabia, ukawa na tabia njema. Mtume anasema bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, ndio tasawuf. Na ulama tasawuf wanakueleza hivi. Wa ta'miri adh-dhahiri wal batin, na kuamirisha, yani kusafisha dhahir na batin, ukawa wewe kwa nje ni msafi na moyo wako pia ni msafi. Hata Qur'ani inatuambia wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu. Ya akhi, Qur'ani imezungumzia tasawuf kwa upana zaidi. Mwenyezi Mungu anatuambia acheni madhambi ya nje na ya ndani. Na ulama tasawuf wanakuambia jitengeze nje na ndani. Nje kwa kufuata sunna, kwa kutekeleza faradhi, na ndani kwa kujisafisha moyo wako na sifa mbaya za kibr na hasad na ujub na kuwachukia Waislamu na kutukana. Zote hizo ni sifa ambazo kwamba utazikuta kwa watu ambao hawana tasawuf, watu wasiojua rahma, watu wasiojua ihtiram. Wakikuona na heshima wanakwambia wewe mpaka leo unawanyenyekea watu, mpaka leo unajifanya mtumwa, mpaka leo unawabebea watu viatu, mpaka leo unawabebea watu vitabu. Unapomuona mtu yozungumza hivyo, ujue bado hajaonja utamu wa tasawuf, hajauonja utamu wa akhlaq. Ya jamaa, tunapozungumzia tasawuf, wakati mmoja Zaid bin Thabit ambaye ni alimul faraid, sahabi Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ambaye amesifiwa na Mtume akaambiwa Allahumma, akaombewa na Mtume akaambiwa Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila wa tafasir. Alishika vitabu vyake yuaenda kwa Zaid bin Thabit nyumbani kwake kwenda kujifundisha. Ibn Abbas alipokuja kwa shekhe lake ambaye ni sahabi Thabit, Zaid bin Thabit, alipokuja akamkuta yule bwana amepumzika ndani, alikaa kando na nyumba yake mlangoni, yani kando ya mlango, akakaa anamsubiri Sheikh aamke. Tizama Ibn Abbas ni nani? Ibn ammi Rasulillah, na huyu ni alimu min ulamai sahaba. Abdullah bin Abbas anakuja kwa Zaid bin Thabit kuja kumuuliza masaili ya kidini. Amekaa jua likimpiga, upepo ukivuma, mpaka ameparara kwa lugha ya sasa, kwa sababu ya kumsubiri Sheikh atoke katika jangwa. Zaid alipotoka radhiallahu anhu alishangazwa na hali ya Abdullah bin Abbas. Anambia, malladhi jaa bika ya Ibn Abbas, kitu gani kimekuleta ya Ibn Abbas? Sema mas'alatun fil ilm, nimekuja kujifundisha kwako, kuna masala nimekuja kuuliza. Zaid bin Thabit akamwambia, si ungemtuma mtu aje aniite nikaja mimi nyumbani? Angalia Sheikh anakuwa na tawadhu kiasi gani, anamwambia mwanafunzi wake, si ungemtuma mtu nikaja mimi? Akasema hatukuamrishwa na mtume namna hiyo. Haya, twende basi uniulize masala. Zaid akawa yuampanda farasi wake. Ibn Abbas alipomwona shekhe wake yuwapanda farasi, akakimbia kumshikia pale anapokanyaga na viatu. Ule farasi ukimpanda kuna Kama kibao hivi kimetengezwa cha kukanyaga ili uweze kumpanda. Ibn Abbas akakimbia kumshikia pale sehemu ya kukanyaga. Zaid hakuvumilia, akasema ma hadha ya Ibn Abbas, mbona unafanya hivi? Si kwamba ni haram, lakini ameshutushwa na tawadhu ya Ibn Abbas. Wewe Ibn Ammi Rasulillah wanishikia kiatu, wanishikia sehemu ya kukanyaga kwa kiatu. Akasema hakadha umirna an naf'ala liulamaina. Ibn Abbas anamwambia tumeamrishwa hivyo sisi tuwafanyie ulama wetu hivyo. Nani aliwaamrisha? Rasulullah. Wote ni masahaba hao. Zaid bin Thabit akateremka akachukua mkono wa Ibn Abbas akaubusu, akasema wa hakadha umirna an naf'ala li ahli baiti Rasulillah. Na hivi ndivyo tulivyoamrishwa kuwafanyia ahlul bait. Akambusu mkono. Masahaba wanafanyiana mambo yani ihtiram ya hali ya juu. Mwingine leo ukitaka kumbusu mkono kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya salah yake, kwa sababu ya takwa yake, kwa sababu ya utu uzima wake, kwa sababu ya ilmu yake, atakwambia hata shirk shirk shirk, bado mnafanywa watumwa nyinyi. Kalam farigh. Tayeb, hii ndio tasawuf tunaozungumzia. Nikikaribia kumaliza dakika 5-6 na bado hatukuzungumzia tasawuf hakikatan, kwa sababu ni somo pana sana. Asli ya tasawuf, ulama wanasema yarudi asli ya tasawuf, aslu tasawuf kasuluk, ni kama akhlaq wa ta'abbud, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa zuhdun fi dunya, na kufanya zuhud. Mtume anamwambia sahabi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda an-nas fima aidi an-nas yuhibbuka an-nas. Anasema wewe achana na starehe za kidunia ambazo zinakupumbaza ukasahau ibada, Mwenyezi Mungu atakupenda. Yani kuwa zahid katika dunia, si kwamba usile vizuri, si kwamba usiwe na magari, si kwamba usiwe na majumba mazuri, la. Yani zuhud inayokusudiwa, kila ulichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu tumia katika njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ndio zuhud. Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima aidi nas, achana na yale yaliyoko kwenye mikono ya watu. Yuhibbuka nas, watu watakupenda. Shekhe, hutopendwa kwa kuomba abadan, hata ukawa ni mzuri vipi, hutopendwa kwa sababu wewe ni muombaji abadan, la. Utruk ma fi aidi nas, yale yaliyoko kwenye mikono ya watu yaache pale pale kwenye mikono ya wenyewe. Yuhibbuka nas. Naam, خلاص. Wa iqbalun ala alibadat, na ni kufanya ibada kwa wingi. Wajtinabu almanhiyat, na kuepukana na makatazo. Wa mujahadatun linnafs, kupambana na nafsi tulivyozungumza, uitoe kwenye nafsul amara bisu, ufike kwenye an-nafsul lawama, ufike kwenye an-nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Ndio tasawuf tunaozungumzia. Wa kathratun li dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Yarudi asli yake ila ahdi sahaba. Ulama wanasema hii inarudi katika asli ya sahaba, na asli yake tasawuf na furuu zake zimetolewa katika Al-Quran wa Sunna, imetolewa kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tasawuf imetokana na Qur'ani na Sunna. Al-Imam Junaid ambaye ni Sayyid Imamu Taifa at-tasawuf anasema kwamba hii elimu yetu sisi ya tasawuf muqayyadun bil kitabi was sunna, imedhibitiwa kwa kitab na sunna. Na anatuambia kwamba musiende kujifundisha tasawuf akhlaq, Man la yaktubu kitaban wala hadithan, yani asiyejua Qur'ani wala hadithi asiwadanganye kuambia njoni nitawafundisha tasawuf. Anta jahil bil Qur'an, jahil bis sunnah. Na tasawuf maana yake ni iltizam bi kitabillah wa sunnati rasulillah, kwa zile aya tulizozisoma. Kathiran kathiran, mengi sana ulama tasawuf ambao ni wengi sana, kina al-Imam al-Ghazali, kina Abu Talib al-Makki, kina Abu Bakr al-Kalabadhi, kina Abu Abdurrahman al-Salmi, Abu Sa'id al-Kharraz, Al-Harith al-Muhasibi. Hawa wote ni ulama wa karne ya pili na tatu. Karne ya pili na tatu ni tabi'ina na tabi tabi'in, wengi wao. Wa mwisho ni kina al-Imam al-Ghazali, alikuwa katika karne ya tano, ndio aliyeandika tasawuf kuandika. Soma kitabu chake Ihya Ulumuddin. Kuna watu wana matatizo, namaliza, wana matatizo ya kwamba wao kila wanalolisikia ndo wanalolisema, hawataki kusoma wao, siku zote wanalakiniwa. Ya jamaa, sisi tunajua talqin kwa mtu aliyekufa. Talqin ni yule aliyekufa hulakiniwa, sio? Ama yule anayesubiriwa kufa hufanyiwa talqin, la ilaha illa Allah, na yeye apate kusema la ilaha. Kuna watu wako hai kuliko waende wakasome ama wapige magoti wasomeshwe, wao wanasubiri Sheikh amesema nini. Sheikh amesema watu wa tasawuf ni makhurafi. Pap, kesho anaenda kwenye mimbar, watu wa tasawuf ni makhurafi. Ukimuuliza nani amesema, Sheikh wangu amesema kwenye dars. Tayib, hadha jahl. Siku zote unapotaka kumsoma mtu msome qiraa mubashara. Yani ulama wanatuambia msome mtu direct, usimsome mtu kinyume, yani kupitia mtu. Unataka kunijua mimi, njoo kwangu nijue mimi. Usimpitie fulani kunijua mimi, kwa sababu fulani pengine hanijui. Uhakika wa mtu ni pale anapojizungumza yeye. Ukitaka tasawuf, nenda ukasome Ihya Ulumuddin, kisha utuambie tasawuf hakuna ama iko. Nenda ukasome kitabu cha Ibn Taymiyyah ambayo watu wengi wanamtegemea. Ibn Taymiyyah amesemaje? Kama vile Ibn Taymiyyah akisema haihakikishwi tena. Hapo baada ya hapo hakuna cha kuulizwa tena Qur'ani wala huulizwi hadithi wala nini. Nani kasema? Sheikh Ibn Taymiyyah amesema, khalas mimi nitafuata. Hatukupingi, mfuate Sheikh Ibn Taymiyyah. Ni Sheikh alim jalil, wala tumpingi wala tumtukani. Anazungumza katika vitabu vyake vya fatwa, Majmuu Fatawa, juzu ya 11, juzu ya 12, juzu ya 13, juzu ya 14, juzu ya 16. Vitabu vyote hivi, yani juzu zote hizo. Akiulizwa kuhusu tasawuf, anasema kuna watu wamewapinga watu wa tasawuf mpaka wakawafanya ni mubtadi'in, na kuna watu wamewasifu mpaka wakawapitisha hata masahaba. Angalia Ibn Taymiyyah anasema nini? Kuna watu wamewachukia watu wa tasawuf mpaka wakawafanya ni mubtadi'in. Kuna wengine wameinua daraja mpaka wakawafanya ni watukufu kama masahaba. Lakini Ibn Taymiyyah anasema, lakini mimi nitawaambia hivi, tasawuf ni mtu kujitahidi katika ibada, ni mtu kujitahidi katika ibada. Akaeleza akasema, kama vile fuqaha walivyojitahidi wakaeleza fiqhi na watu wa aqida wakaeleza aqida, tasawuf pia watu wa tasawuf wamejitahidi katika kueleza ilmu tazkiyati nafs. Akasema maadamu yale wanayoeleza yanakubaliana na kitabu Allahi wa sunnati Rasulillah, anasema mukitaka kumuita sufi ni shauri yenu, mukitaka kumuita ni nani ni shauri faqihan au sufiyan au zahidan au abidan. Angalia anapotupa ruhusa Imam Ibn Taymiyyah, anasema ukitaka muite sufi, muite abid, muite zahid, muite faqih, muite nani, fahuwa ala tariqati sahabati wa tabi'in. Hadha kalam Ibn Taymiyyah.
Na ndio tasawuf tunaolingania sisi ya jamaa. Tasawuf yetu, njoo usome Ihya Ulumiddin, njoo usome Minhajul Abidin ya Ghazali, njoo usome Bidayatul Hidayah ya Imam Al-Ghazali, njoo usome Riyadus Salihin al-Imam Nawawi, Ahadithul Akhlaq, njoo usome vitabu vilivyotungwa na ulama wa kila madhhab wa kueleza akhlaq na tazkiyatun nafs. Hapo wewe utakuwa umejua tasawuf. Namaliza kwa nukta moja, ile aya niliyoisoma mwanzo. Mbona basi sisi tunasikia watu wanajiita ahlu tariqa? Sasa nyinyi ni watu wa tasawuf ama ni watu wa tariqa? Je, tariqa ni nini? Ya jamaa, tasawuf si madhhab ya Kiislamu. Tasawuf ni manhaj ya tarbia. Maana ya manhaj ya tarbia ni mfumo wa kufundisha malezi bora ya akhlaq, si madhehebu fulani inayoitwa madhehebu ya tasawuf. Hakuna madhehebu ya tasawuf. Hawa ulama tasawuf madhehebu yao ni Hanafia, Shafiia, Malikia, Hanbalia. Madhehebu yao ni madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, na akida yao wengi wao ni akidatu Ahli Sunna wal Jamaa min al-Asha'irati wal Maturidiyya. Na ikiwa mtu atataka kujua sasa Ashaira na Maturidiyya ni kina nani, ndo hapo tukikwambia kuna matamshi fulani wewe huyajui, rudi kwenye vitabu vya wenyewe. Ashaira ni watu gani? Maturidiyya ni watu gani? Sasa watu tariqa ni watu gani? Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia neno moja ndani ya Qur'ani wazi wazi, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Mwenyezi Mungu anasema lao watu wangelingana katika njia tariqa, la asqainahum, tungewanywesha maji, ma'an ghadaqa, maji yenye kububujika matamu mazuri. Ulama wengine wakafasiri tafsiri ya tafsiri za ahlullah, wakasema wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Hii maji Mwenyezi Mungu ametaja ni maji tu, lakini si maji tu ya kawaida. Ma'an ghadaqa, yani tungewafungulia barakat na karamat na maqamat na darajat. Si maji tu shekhe, maji kitu cha kawaida sana tu. Sasa ulama ile dhauqi yao wanakwambia Mwenyezi Mungu ametaja maji, wala hatupingi kuwa ni maji, lakini maji hayo waliokusudiwa na Mungu ni maji yapi? Ma'an ghadaqa, nafahat rabbaniya, ataat rabbaniya, maqamat aliya. Mwenyezi Mungu anasema wa allaw istaqamu ala tariqa. Mbona Mwenyezi Mungu akasema hakusema wa allaw istaqamu ala alislam? Ametumia tariqa. Naam. Yani lau watu wangekuwa na istiqama katika msimamo wa tariqa, yani Uislamu. Ndio pale tukikwambia tariqa ni Uislamu, tunakusudia tariqa ni tazkia. Tariqa maana yake ni watu kuwa na mfumo fulani wa kimalezi waliowekewa na mashaikh wao katika kuwakurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tariqa ukisikia utasikia tariqa Alawiya, tariqa Qadiriya, tariqa Tijaniya, tariqa Naqshbandiya, tariqa Shadhiliya, tariqa nyingi. Sasa mbona zimekuwa nyingi? Naam. Kwa kuwa masala haya ni masala ya akhlaq, na wanazuoni wa akhlaq wamejitahidi katika kumlea yule murid akawa anapangiwa mfumo fulani wa kumfikisha katika malengo ya taqwa Allah, ya maqam. Hata Mtume aliwafanyia masahaba hivi. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliitwa na Mtume akamwambia, kiyama hakitosimama maadamu kuna mtu ndani ya ardhi atasema Allah, Allah, Allah. Ya Rasulullah. Sayyidina Ali akamuuliza, nifanye vipi nikitaka kumtaja Mungu? Akaitwa Taala, utasema vile nitakaposema mimi. Mtume akamwambia, nisikilize nitakapofanya. Faghamada ainaihi, Mtume akafunga macho yake.
Akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kisha akafungua akamwambia Ali bin Abi Talib, sema sasa, funga macho, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Tayib, Mtume anamfundisha namna fulani, anamlakinia Saidina Ali amtaje Mungu la ilaha illa Allah. Kwani dhikri ni hiyo peke yake? Sasa utaona Mtume alimfundisha Ali bin Abi Talib mfumo fulani kivyake, na mashekhe wale wanawatizama wale wanafunzi wao, huyu anaweza sana kuswali, kwa hiyo nitampangia qiyamul layl huyu. Wewe swali kila usiku raka kadhaa, zile zile za sunna, lakini swali idadi fulani. Mwingine akionekana huyu ni mtu yoweza njaa sana, ataambiwa wewe utafunga kila Jumatatu na Alhamisi, yualelewa. Mwingine apenda sana dhikrullah, anaambiwa taala, wewe kwa siku utaleta tasbih mara kadhaa, istighfar mara kadhaa, swala ya mtume mara kadhaa. Mwingine ni mughamara, mpiganaji, atakupigana tu. Afdalul a'mali kwako ni aljihadu fi sabilillah, nenda ukapigana. Mtume aliwaambia maswahaba hivi. Mwingine alipoonekana swala kidogo matatizo, akaambiwa afdalu salat, akaambia as-salatu liwaqtiha, alikuwa kidogo swala kwake ni hafifu. Mwingine alionekana na nguvu, akaambiwa afdalul a'mal aljihadu fi sabilillah. Ulama tasawuf. Kwa hiyo tarika maana yake ni mfumo au manhaj iliyowekwa na sheikh aliyoijaribu ikamfikisha kwenye maqam, akajitambua yeye amefika maqam, akawa anawalea wanafunzi wake katika mfumo ule wake ili wafike kwa Mwenyezi Mungu kwa maarifa billah. Naam. Sasa ahlu tasawuf ndio walioangusha daula ya Kiislamu. Ni watu walikuwa hawapigani jihad, ni watu walikuwa wao ni dhikri peke yake, ni watu walikuwa hawashughuliki na mambo ya umma. Irham nafsak. Soma tarikh ya kufunguliwa Beit al-Maqdis. Alioifungua ni nani? Akhir wahid. Nani aliofungua wa mwisho Beit al-Maqdis? Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi alikuwa ni mtu wa tariqa, tena tariqa yake ni Rifaia. Ndio mujahid kabir aliye mkono wake ndio ulisababisha kufunguliwa Baitul Maqdis. Soma tarikhi ya Libya kabla walipokuwa katika ukoloni, katika mkono wa Rome, aliyesimama mpaka akapewa jina la Asadu Sahra, Asadu Sahra, Umarul Mukhtar. Soma angalia musalsali yake Umarul Mukhtar, tariqa Rifaia, alikuwa ni mtu wa tariqa. Kwa hii maana tulozungumza sisi. Soma waliofungua, waliopigana katika sehemu ya Palestine, Izzuddin al-Qassam, mpaka leo Hamas wanaita kombora zao kwa jina lake Izzuddin al-Qassam. Ni majina ya watu tasawuf. Rudi katika tarikhi ya Somalia, wakati walipokuwa katika ukoloni, walosimama wakawatoa wale waliowafanya ukoloni, ulama ushafiia walhanabila walhanbaliya washafiia walhanafia, waliokuwa ahlu sunna wa kikweli wa tariqa, walitoa wale mustamirin wakabaki ni watu umma wahida. Soma tarikhi ya umam, ndio watu waliokuwa ni watu wa tasawuf wa kisawasawa. Kwa hiyo tariqa maana yake ni hiyo, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Khalas, sisi ni watu wa tariqa, na watu wa tariqa ndio watu wa tasawuf, na watu wa tasawuf ndio ahlu sunna wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa ni ash'ira wal maturidiyya, Nawawi, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Hasan al-Basri, al-Imam al-Junaidi, Imam al-Ghazali. Soma vitabu vyao utambue tasawuf ni nini. Kitabu kilichoshereheshwa na al-Imam Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, kinachoitwa Madarijus Salikin. Madarijus Salikin aliyetunga, aliyesherehesha ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na ni kitabu cha tasawuf. Ndio tasawuf tunaokubali sisi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ana kitabu kinaitwa Kitabu Zuhd, ndio tunaotaka sisi. Nimemaliza maudhui yangu ya tasawuf tunaolingania sisi. Ahlu tasawuf mara nyingine wanaitwa fuqara. Wametoa wapi? Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u Ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ndo wakajiita nahnu fuqara ila Allah. Naam, ahlu tariqa wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Naam, kuna zaidi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, في تعليق قبل الأسئلة ولا؟ طيب، مرحبا. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ana kitabu amekisherehesha cha tasawuf, jina lake laitwa Madarijus Salikin. Madarijus Salikin aliyesherehesha ni Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, na kitabu hichi ni kitabu cha tasawuf. Sasa ikiwa mtu hataki tasawuf na atuambie tasawuf ni bid'a, kitabu hiki ni cha Ibn al-Qayyim, kinaitwaje? Au maudhui yake yanazungumzia nini kama si akhlaq, kama si tasawuf? Ibn Taymiyyah tumemnukuu mara nyingi katika vitabu vyake. Hayo ndo maelezo yao kuhusu tasawuf. Hata ile wanaopinga wao na sisi pia twapinga. Mtu awe mchafu, hapigi mswaki, nywele hazioshi, amezeeka mpaka kama wale wavutaji bangi mathalan, nguo zimechafuka chafuka, hajui sala, hajui ilm, hajui chochote, kisha anatuambia mimi ni sufi. Tayib, labda sufi kwa ile lugha inayofahamika kwamba wewe ni mtu huhesabiwi, lakini sio ile sufi tunaomaanisha sisi. Tariqatuna ni al-ilm. Nimemaliza nukta hii, nimesahau. Tariqa yetu imejengwa juu ya al-ilm. Kwanza ni kusoma. Kama wewe unajiita mtu tasawuf na usomi, tutakwambia tasawuf yako bado ina kasoro. Ilm kwanza, wal amal, yale uliyosoma yafanyie kazi. Wad'awatu ila Allah, kuwa daia ila Allah, jitolee kufanya da'wa. Wadhikr, kathratu dhikri lillah, kwa sababu ya kujipatia nguvu, power ya kuweza kutekeleza da'wa ila Allah. Wasuhbatu saliha, kuwa na usuhuba na watu wema. Ndio utaona hata wadogo pia tumeshikwa na wazee, kwa sababu tunatafutiwa ile suhbatun saliha. Twalelewa chini ya wakubwa, kama vile masahaba walivyolelewa na Mtume wakapata suhba, tabiina wakalelewa na masahaba wakapata daraja ya tabiin, tabiina wakapata daraja kwa sababu ya tabiin, na sisi kwa sababu ya suhba. Wassalamu alaikum. Nimesema tasawuf ni pana sana, tukituacha nizungumze mtatupata tuko alfajiri hapo. Kwa hiyo inshallah afadhali tu.